Usipri. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu katika Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mtumishi Enoch, msemaji wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ninawakaribisha tena katika mlima huu, mlima wa vijana katika Yesu Kristo. Tumai langu nyote mko salama, mnaendelea salama, mko safi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Kwa siku ya leo ninakuja na neno fundisho nzuri sana kutoka kwa Bwana. Na fundisho hii itasaidia wengi kwa sababu najua wengi wanapitia changamoto na hii fundisho na haya maneno au na haya mafundisho nitakayofundisha hapa. Utakuta wengi wanasikia aibu, wanamuonea Bwana aibu mbele za marafiki zao. Utakuta wengi wanakuwa wanamuona Bwana aibu wakati mtu anapotembea na marafiki. Utakuta huyo mtu atasikia aibu ya kutaja jina la Bwana Mungu Yesu Kristo. Hata kama kwenye kazini utakuta kwamba atashindwa kutetea muumba wake. Utakuta wakoligi wako na ongelea Yesu Kristo vibaya, wanamtukana, lakini huyo mtu hatamtetea muumba wake ya kwamba wamwache kumwongelea muumba wake vibaya. Utakuta hata kwa tu pale tu anacheka cheka, lakini hana ile nguvu ya kuambia stop. Bwana Yesu asifiwe. Na ni Wakristo wengi wanafanya mambo kama na haya. Hata kwa mavazi pia, wengi wanasikia hata aibu ya kujistiri kuonekana kama watu wa Mungu, kwa sababu kuna marafiki watu watawacheka. Si watu watakuwa wanawacheka, wanaambia kwamba eti unafanana grandmother, unafanana tate, unafanana bibi. Basi je, huyo mtu atakwazika na kurudi nyuma na kuvaa manguo ya kuwapendeza binadamu kuliko kumpendeza muumba wake. Na hicho kitu ndugu yangu wapendwa, watu pia watatupwa motoni kwa sababu ya hayo mambo pia. Wengi pia wataachwa na Bwana kwa sababu ya hayo pia. Bwana asifiwe. Kafika kipindi Petro naye alimsikia Bwana aibu, akamkana mara ngapi? Mara tatu. Siku mwisho akajutia, akakumbuka maneno ya Bwana Yesu. Naye akafanya, naye akaenda akamlilia Bwana, akaomba rehema. Bwana asifiwe. Aibu ni kitu kibaya sana ndani ya Kristo. Wengi hawataki kushika maneno ya Bwana Yesu Kristo. Wengi hawataki kushika maisha ya utakatifu ndani mwao. Wengi hawataki kushika maneno mazuri ndani mwao. Kwa ajili because marafiki wana use maneno mbalimbali, nao pia watapenda wa use maneno hayo yasiyofaa, yasiyojenga hata ndani ya mwili wa Kristo. Utakuta hata wengine wanasikia aibu ya kuomba ndani ya makanisa. Wengine wanasikia hata aibu ya kunena kwa lugha. Wengine wanasikia hata aibu ya kujazwa, kufurikwa na Bwana. Wengine wanasikia hata aibu ya kutoa unabii. Wengine wanasikia hata aibu ya kuombea mtu wa mtu anapona au kukemea pepo, pepo itoke. Utakuta wengi, utakuta kwa binti wetu, utakuta wakitabiri, watajifunga macho kwamba watu wasiwaone, watajifunga kinywa watu wasiwaone, watakuwa wanajificha vicha. Sasa ndugu zangu, wakati mnapofanya kazi ya Mungu, hapo ni Mungu sasa. Hapa si wewe na watu wako, hapo ni Mungu. Achia Mungu akafanye kazi yake ndani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta hata wanaume pia wanamsikia Bwana pia aibu kwa ajili ya mwanamke wake, maybe kuna na mchumba wake pale, atamwambia kwamba ameshaokoka, atamwambia kitu chochote kutoka kwa Bwana, atakuwa kaa kimya tu, anasikia Bwana aibu. Apendi mke wake au mchumba wake amwache. Apendi avae mavazi ya Ukristo, mavazi ya kupendeza Bwana, kwa ajili apendi aachwe. Lakini ndugu zangu mpendwa, nakwambia Ni bora sana kutii Bwana kuliko kutii mwanadamu. Ni bora sana kuogopa Muumba kuliko kumwogopa yule kile kitu kitakachokufa hata leo hata sasa hivi. Bwana asifiwe. Mimi nakuja hapa kukutia moyo ndugu yangu. Ninakuja hapa kukutia moyo kwa maana hata mimi mwenyewe nimeshakafika kipindi. Wakati nilikuwa mwanzo mwanzo wa wokovu, nilikuwa msikilia hata nilikuwa sikia aibu hata ya kutaja jina la Bwana Yesu Kristo mbele za watu. Kuna kipindi watu au kwenye kazini wa colleague walikuwa wanamsemelea Bwana Yesu Kristo vibaya. Mimi naongea na experience because nimepitia mambo mengi. Sisemi tu kwa ujuujuu. Walikuwa wanaongelea Yesu Kristo vibaya. Sasa mimi kuliko nimtetee, mimi nikashindwa, nikasikia aibu. Nikasema nikimtetea hapa watanipiga mawe man, watanicheka na mimi pia watanitukana. Nikakaa kimya na mimi nikaacha kacheka. Lakini ndio moyo wangu niko najutia. No. Lakini kwa vile sasa kipindi nikamwomba Bwana ujasiri sasa. Yeyote atakayemwongelea muumba wangu vibaya, inanibidi mimi nikasimame na nikamkemea, nikamwambia wazi. Wakati walipoanza kumwongelea vibaya, niliambia kama bwana, ni wazungu, nilimwambia ka, yo, I don't want you to talk bad about my God. I don't want, because that's the like it's disrespectful. You know that I am a Christian, and you are saying all and you are saying all the stuff in front of me. First of all, that is a kind of a disrespectful. Unaona? Kwa maana wazungu nasi wazungu wanakuwa waelevu. Akanaelewa, akanomba msamaha, na tukaendelea. Ndio utakuta kwamba mimi hata kuombea pepo kuna kufika kipindi nilikuwa nasikia aibu. Hata kutoa unabii, hata kusoma vitu vingi nilikuwa nasikia aibu. Hata kuvaa mavazi ya kujistiri nilikuwa nasikia aibu. Lakini bwana, wakati nilipoomba Bwana tu ujasiri tu, nakwambia mimi ninaweza nikavaa manguo, mavazi yasiyoeleweka mbele ya watu bila kusikia aibu. Kama unakataa kuniamini, unaweza hata kuulizia watumishi walio karibu yangu, hata familia yangu unaweza ukawatafuta ukawaulizia. Hata wazazi wangu utakuta wanakuwa nichoka, wataniambia bwana, mbona hivi hivi unajivalisha mbona unaonekana mzee sana? Kuna kipindi mzee wangu alikuwa ananiambia, mbona unaonekana mzee sana? Mimi wala mimi mzee wako. Mimi naonekana bado ningali kijana, lakini wewe unaonekana kama uzazaa watoto 12 na unaonekana mzee. Unaona? Mimi nikamwambia baba, maisha si tu kuvaa na kuonekana sana na kuonekana vizuri. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. So, kipindi nilikuwa msikia Bwana aibu mbele za watu. Ni kipindi nimejifunza vitu vingi, my experience, a lot of experience. Wakati nilipoomba Mungu sasa ujasiri, nakwambia ndugu yangu mpendwa, kwa kila jambo ninachokifanya nitafanya hata nikutangaza jina la Bwana, na kutangaza bila kuogopa, bila kusikia aibu, bila kukua na kahofu fulani. Maybe naweza kuwa na kahofu kadogo, lakini tu nikianza tu kutaja tu na ujasiri ukiingia tu ndani mwangu, basi. Na wazungu, nakuwa na wazungu, natembea na wazungu, natembea na Waislamu, natembea watu wasioamini Mungu. Nikitembea nao wanajuaka jinsi watakavyoongea na mimi. Wataongea jinsi, watajua jinsi ya kutumia hata lugha zao. Na wengine, kwa maana mimi nimekuwa mfano sasa kwao.
wamekuwa wanaanza kuniulizia maswali nyingi mbalimbali. Na maswali zao utakuta mimi mwenyewe ninawajibu. Ninawajibu kwanza mwanzo mpaka mwisho. Utakuta wengine Kristo hata kujibu watu maswali ni aibu kwao, hawapendaki. Lakini wakifika nyumbani utakuta wakifungua simu, prrr, wanaongea, wanaanza shauriana huko, wanahubiri. Lakini sasa ukitoka saa hizi sasa real life nothing. Hallelujah. Rese karema sepe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. So na mambo haya yanaharibu sana confidence ya Wakristo. Mpaka utakuta Mkristo mwenyewe anashindwa hata kufunga kitambaa, anashindwa hata kuvaa mavazi yake, anashindwa hata kujistiri, anashindwa hata kujiachia, maana yake ya uhuru. Tunasoma Luka sura ya 9 mstari wa 27. Maandiko matakatifu yasema kwamba haleluya, huribu sipre. Tunaanza 20 na 26. Luka 9:26 nasema, tunasoma katika jina la Bwana Yesu. Mtu yeyote akinionea aibu mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu naye atamwonea aibu atakapokuja katika utukufu wake na katika utukufu wa Baba pamoja na malaika watakatifu. Yeyote atanisikia aibu mbele ya watu na maneno yangu, nami nitamsikia aibu mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika wakati atakaporudi. Omba Mungu akupe ujasiri. Omba Mungu akupe moyo wa kusimama. Jitolee sana kwa kila jambo. Bwana akutupa roho wa woga. Mungu ametupa moyo, roho, nguvu za ujasiri ya kusimama. Manabii na mitume walisimama kwa ujasiri wa Roho Mtakatifu. Lakini wengi wanadanganywa kwa maana wanaoga. Na wakati woga inapomwingilia mtu, mtu atashindwa hata kusimama. Mtu atashindwa hata kutetea muumba wake. Muumba wake atatukana na yako pale. Muumba wake atasema vitu vibaya na yako pale. Ndio maana akasema kwamba nilitaka mfano mzuri kwa Waislamu. Waislamu wasikie Muhammad asemwe vibaya na kuambia Waislamu wote watatangaza vita. Waislamu wote watainuka, watafuata hiyo taifa, watafuata huyo mtu, watampiga. That's why hata wakiona kwamba taifa fulani inatengeneza filamu ya Muhammad, watu watainuka na kwambia. Lakini utaona Wakristo wakiona kwamba watu wanatengeneza filamu ya Bwana Yesu Kristo, Wakristo utakuta Kristo anasema kwamba huyu ni Mungu huyu, mpaka wanaanza kiabudu, wanaanza abudu mwanadamu. Watashindwa hata kumtetea Bwana. Watashindwa hata kumtetea Bwana Yesu Kristo. Maandiko matakatifu asema mtu yeyote akinionea aibu mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu atamwonea aibu atakapokuja katika utukufu wake na katika utukufu wa Baba. Ukimwonea aibu Baba kuvaa mavazi ya utakatifu, Bwana naye atakuonea aibu wakati atakaporudi. Ukimwonea Bwana aibu kwa kuongea, Mungu naye atakuonea aibu. Ukimwonea aibu kwa kumtangaza Kristo mbele za marafiki zako, Bwana naye atakuonea aibu. Ndugu zangu wapendwa, ombeni ujasiri. Bwana akutupa roho wa woga.
Bwana hakutupa moyo wa woga, Bwana ametupa moyo wa ujasiri. Tuone katika kitabu cha Timotheo wa pili, kama sikosei, kama ni Timotheo wa pili sura ya kwanza. Yes. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 kama sikosei. Wanitafute hapa kwanza. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Maandiko matakatifu yanasema kwamba maana Mungu hakutupa roho wa woga, bali roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana hakutupa moyo wa woga, bali ametupa moyo wa nguvu. Kwengine tafsiri inasema kwamba moyo wa ujasiri. Ndugu yangu, muwe na ujasiri katika mambo haya. Ombeni sana Bwana awapatie ujasiri, mkapokee nguvu ya ujasiri, ili muwe mnakuwa na nguvu ya kumsimamia Muumba wenu, ili wakati mnapomwongelea Bwana wenu msiwe nasikia aibu. Mkienda sehemu mbalimbali hamtasikia aibu au hamtasikia haya ya kumwongelea Baba. Mimi nikienda sasa hivi nakwambia, nakuwa napiga story na bosi wangu, nampigia story za Yesu, nampigia story kwa kuja kwake Yesu, nampigia story kwa watenda dhambi wale watakaotupa motoni. Mimi sisikii aibu tena, au kusikia ile woga ya kunena, au jinsi nitakavyoonekana mbele ya watu. Kama manywele yangu inamfanya kichaa, basi iwe hivyo. Mimi simsikilii Bwana tena aibu Bwana. Kama ni wito Bwana alipatia wito wangu ya kutembea hivi ya kuonekana kichaa, wewe nana kwamba nikusikia aibu wewe. Wewe nana kwamba ita kwamba nikogope wewe. Kama utanitukana, kama utanisema, sema zako. Lakini kumbuka yule ananena sana. Hata tuishie tu hapa tu. Haleluya. Maana Mungu hakutupa roho wa woga, bali roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Tuenda mstari wa 8. Kwa hiyo sione haya kumshuhudia kuhusu Bwana wetu, wala usionee haya mimi, au usinionee haya mimi niliyefungwa kwa ajili yake, bali ushiriki pamoja nami taabu ya Injili kwa kadiri ya nguvu ya Bwana Yesu Kristo. Usione haya, usimwonee baba yako haya. Kama mimi nakwambia, najitolea mali hapa kwa kuhubiria, kukufundisha, kukuombea. Hii si prime kasitri la osipri. Nao pia uchukue mfano wangu. Omba Bwana akupe moyo wa ujasiri. Omba Bwana akupe nguvu. Omba Bwana aondoe woga. Omba Bwana aondolee haya. Omba Bwana akupe nguvu sana. Horebo sika prima sapa. Haleluya. Se pri se karima se tribe se kae. Kwa maana ile siku ya Bwana itakapokuja, hata wakati Bwana atakapokuja utakuwa bado uko na mwana aibu. Na maandiko matakatifu yanasema kwamba hata waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Ondoweni woga ndani mwenu. Kama wapagani hawasikii woga, kama watenda dhambi hawasikii woga, hawasikii aibu, wachawi hawasikii aibu, walevi hawasikii aibu wakati wanapokunywa watajitapa. Waislamu hawasikii aibu kutaja Muhammad. Wengine hawasikii aibu kufanya mambo haya, wengine hawasikii haya. Kwa nini sasa sisi Wakristo tuwe watu wa kusikia aibu na haya na woga? Kwa nini tuwe na mambo yoyote? Ombeni Bwana akutupe nguvu ili injili ya Yesu Kristo ukafike mbali na ikasonge mbele, ili tukamsimamie Bwana Yesu Kristo, ili tukamsimamie Bwana Yesu Kristo, ili jina la Bwana Yesu Kristo lisije likachafuka. Kwa sasa jina la Bwana limechafuliwa kwa zaidi samani, kwa ukubwa sana. Inatubidi sisi tukasimame pamoja kwa umoja, kwa ujasiri, kwa nguvu, tukafanye chini juu jina la Bwana Yesu Kristo lisiwe nadharuliwa, lisiwe linakufuriwa. Kwa nini utuwe Yesu Kristo? Yesu Kristo anakuwa kama tusi.
Watu wanatumikisha Yesu Kristo kama tusi. Maana watu hawawezi wakasema mambo mengine kuliko Yesu. Jambo lolote tu, oh Lord hivi na hivi, oh Christ hivi na hivi, oh hivi na hivi, hivi na hivi. Kwa nini wasitaje Muhammad? Kwa maana Waislamu wanasimama kwenye njia yao, kwenye nafasi yao. Wakristo wasimame katika nafasi yao. Tatu utakuta Kristo anachafuliwa sana kuliko hata Muhammad. Kwa sababu yetu sisi Kristo anachafuliwa. Kwa maana sisi hatukumsimamia Bwana. Bwana anaendelea kuchafuliwa. Na siku ile ya kiyama Bwana atatudai. Bwana atatuuliza, ulikuwa wapi wewe wakati watu walikuwa wanachafua, na wewe ulikuwa na nguvu zangu na niliongea na wewe na ulijua maneno yangu, kwa nini hakunisimamia? Hore koko koko kore baba baba seprime. Maneno yangu mimi nilikuwa maneno ya Yesu, mimi nilikuwa maneno ya Yesu mimi. Luka 9:26. Haleluya. Hure koko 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 koko. Mtu yote akinionea aibu mimi na maneno yangu mbele ya watu, nami nitamsikia aibu mbele ya Baba yangu. Akinisikia haya, nami namsikia haya. Simama. Simama. Oh, sepri bosikate. Haleluya, sepri sepa. Haleluya, seriga sepri tepa. Haleluya, sepri labo sikapri. Bwana anasema huriga sepri mesapa. Tieni imani, kwa maana leo watu watapokea nguvu ya ujasiri. Usipri mesapa. Haleluya, sema Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Usipri, ondoweni woga enyi wanadamu. Tieni imani hapa. Usikapri. Fungueni mioyo yenu nami mtaona ukubwa wangu ndani mwenu. Usipri mesapa. Kupitia mafundisho yangu, kupitia neno hii, usipri mesapa, wengi watapata ujasiri. Wengi watafurikwa, sema Bwana. Wengi watafurikwa, sema Yesu Kristo. Pokea nguvu zangu. Pokea nguvu zangu. Pokea roho ya ujasiri. Pokea roho ya ujasiri. Pokea roho ya ujasiri. Ore baba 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 baba, haleluya. Te se prime sapa. Te se kaprime sapa. Te rebo se prime sapa. Pokea ho se prime sapa. Pokea nguvu zangu. Haleluya. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu wa ujasiri. Pokea pri la bose kapri. Imeandikwa hosipri, wazinzi, wachawi, waoga, waabudu sanamu wote hosipri sapa hawataurithi ufalme wa Mungu. Hata kama una roho wa Bwana, kama ukikuwa muoga, uri bosipri, ufalme wa Mungu hautaurithi, asema Bwana majeshi. Hore bosipri sapa. Tegeni sikio, kwa maana bado mimi Mungu sijamaliza. Sijamaliza kufundisha, sijamaliza kufundisha, asema Bwana majeshi. Hore bosipri sapa. Ni nani atakayenisimamia mimi? Hosipri sapa, mbele ya watu waovu. Ni nani atakayenisimamia mimi wakati watu wanaponiongelea vibaya? Mbona msimami? Mbona jina langu linachafuliwa sana? Nanyi wa Kristo mnajiita wa Kristo, mbona mnakaa kimya? Mbona msemi kitu chochote? Horika siprimesapa. Mbona woga sana inawasumbua ndani mwenu? Asema Roho Mtakatifu. Horibosipri. Ni nani atakayenisimamia? Ni nani atakayenisimamia? Ni nani atakayenisimamia? Horika sipri. Ni nani atakayenisimamia? Horibasipri, mbele ya watu waovu. Ni nani atakayenisimamia ili jina langu siprimesapa? Watu wakaheshimu jina langu, kwa maana imefika mahali sipri, jina langu imekuwa kama tusi, imefika mbali, jina langu imedharauliwa, jina langu halina nguvu tena kwa watu usiprimesapa usipri wamcha Mungu na kwa wale wasinijua uribasapa, na kwa tena dhambi haina nguvu, haina nguvu tena. Wananidharau, wanadharau, wanadharau, wanadharau msalaba wangu, wanadharau msalaba wangu, wanadharau msalaba wangu, wanadharau mateso yangu, kwa sababu yenu nyinyi Wakristo wenyewe mnajiita Wakristo, Oh, sepri amnisimamii, asema Bwana majeshi. Oh, sepri mesapa. Imeandikwa. Oh, sepri. Ingili kama ni vigumu kwa watakatifu kuokoka, basi itakuwaje kwa watu wasiomcha Mungu na kwa watenda dhambi? Oh, basi kapri mesapa. Haleluya, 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 haleluya. Ondoa woga, ondoa woga, ondoa woga. Pokea roho ya ujasiri. Pokea roho ya ujasiri. Pokea roho ya ujasiri. Pokea roho shujaa. Pokea oh sepri te se kaprime sapa te ribos prime. Haleluya, hasema Bwana majeshi. Haleluya. Oh sepri niko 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 niko. Oh sepri mahali hapa. Asante Bwana majeshi kwa sauti yako takatifu. Oh ribos sepri. Utukufu na heshima zikurudilie Bwana majeshi. Utabaki kwa Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu. Amen. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8. Maana Mungu, haleluya, primesapa. Maana Mungu hakutupa roho wa woga, bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kama kweli uko na upendo ndugu yangu mpendwa, utapenda wewe primesapa. Utapenda watu wasimongelee baba yako vibaya. Utapenda Mungu wako wasimongelee vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Simama, simama sasa ukafanye kazi kwa ushujaa. Simama, simama sasa ukachague pia marafiki wale watakaye kupendeza wewe katika huduma ya Bwana, katika kazi ya Bwana. Wengi utafuta warafiki wale wanapenda kuwa nao, lakini wengi hawapendi kukua na wale marafiki Bwana anataka wakuwe na wale na wakuwe na marafiki mazuri. Wengi wanajichagulia marafiki wabaya. Ndio maana utakuta kwamba wanaelekea mahali pabaya, watafika mahali pabaya. Lakini wanakataa kutembea na watu wa kiroho. Kwa maana wakitembea na watu wa kiroho, wengi wanasema kwamba ni wavivu, eti kwamba hawana fani, se prime pa. Hallelujah, rega se prime pa. They're not funny. Lakini ndugu yangu mpendwa, si kila kitu kiwe funny kwako. Kuna vingine vipindi lazima uwe serious katika safari hii ya kwenda mbinguni. Katika safari ya kwenda mbinguni si tu kuchekacheka, kulewa na kuoa au ulevi na mambo yote yasiyompendeza Bwana. Haleluya, ribo sipam. Katika safari ya kwenda mbinguni ni ujasiri, ni kutii sauti ya Bwana, kuishi katika maisha matakatifu. Sikatai kwamba mwezi mkacheka, mnaweza mkacheka, hata mimi pia nakuwa nacheka. Lakini kuna vipindi isipitishi na kiasi, iwe na kiasi, limits, everything iwe limits. Bali roho wa nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo sione haya kumshuhudia kuhusu Bwana wetu, wala usione haya wala usinionee haya mimi niliyefungwa kwa ajili yake, bali ushiriki pamoja nami taabu ya Injili kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Shiriki pamoja nami katika taabu hii au katika mateso ya kuchekwa. Kama Maandiko Matakatifu yanasema kwamba niigeni mimi kama jinsi mimi ninavyomuiga nani? Kristo. Inakubidi wewe usipremesapa, ukaige watu kwa njia vizuri jinsi wanavyoishi. Haleluya, haleluya. Kuna mambo mengine unaweza ukaiga kwa njia nzuri, na kuna mengine si lazima ukaige. Bwana asifiwe. Haleluya. Usipreme. Ushiriki pamoja nami. Shiriki pamoja nami katika safari ya kwenda mbinguni. Shiriki pamoja na watakatifu wa Bwana. Shiriki pamoja na wale wanayemtafuta Bwana kwa hamu na bidii. Shiriki pamoja na wale watakaye kufundisha na kuelewesha mambo yote wewe uliye na maswali. Shiriki pamoja na wale wanayemheshimu Bwana na kumwogopa kwa moyo safi. Unamwonea haya Bwana Mungu wako.
Unakataa watu wasikucheke. Funga kitambaa, acha kusuka, vaa mavazi ya kujistiri, vaa vazi ya Ukristo, vaa utu upya sasa, uonekane kama mwana wa Mungu. Uonekane kama mwana wa Mungu. Najua kwamba Bwana hakunileta hapa eti nifundishe tu hii fundisho kwa kufundisha. Najua kuna lengo lake kwa nini Bwana ametaka nikafundishe somo hili kwa siku ya leo. Ninajua kwamba Bwana ana lengo kwa sababu gani anapenda watu wasikie mafundisho haya. Kwa maana wengi wanapitia majaribu kama haya. Wanapitia. Huse premesapa. Huse premesapa. Hallelujah. Huse premesapa. Simama. Yako wenye hofu katika safari ya kwenda mbinguni. Usimsikie Mungu aibu, usimsikie Mungu woga, usisikie watu woga. Maandiko matakatifu yanasema kwamba usiwaogope wale wanaoua mwili akisha wanashindwa kuua roho, bali ogopa yule anayeua mwili na roho. Wapi? Jehanamu. Mwanadamu anaweza akaua mwili lakini akashindwa kuua roho. Lakini Bwana mwenye mamlaka, mwenye nguvu zote, yeye ana mamlaka ya kuua roho na mwili jehanamu. Yeyote akinionea aibu mimi na maneno yangu, haleluya. Mtu yeyote akinionea aibu mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu naye atamuonea aibu atakapokuja katika utukufu wake na katika utukufu wa Baba pamoja na malaika wake watakatifu. Bwana asifiwe. Na Bwana awabariki.